Naam, Team Jinkasha hapa Kashiboy boy from TZ, langu jina ndio hilo hapo. Niko Mdimba wilayani Tandahimba, niko na vijana wengi sana ambao nataka niwaulize baadhi ya maswali wao mwanamke wa aina gani na masta zangu nitawauliza, je, wao mwanaume wa aina gani ambao hata iweje, hata wafanyie au hata itokee nini hawezi kuwa nao kwenye mahusiano. Nimezunguka pande mbali mbali na wao wakanipa mrejesho au wakanitajia sifa na aina ya mwanaume ambao unaona kama kwa upande hawezi kuwa nayo, na wengine wakanitajia aina ya mwanamke ambao hawezi kuona. Hii ni Twin Media YouTube tunapatikana kama Ruangwa Online TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kujionea kila video ambayo tunaiachia.
Kwa jina naitwa Sumwa Ilambwi, ni mkazi wa Mdimba Mnyoma. Kwa mwanamke ambaye siwezi nikaingia naye katika mahusiano, kwanza akiwa amevaa shanga mguuni, hilo nalipinga sana. Lakini pili, mwanamke ambaye anajiamini mbele ya wanaume wengi akawa anaongea, huyo pia simuhitaji. Asante sana.
Kwa majina naitwa Fatuma almaarufu Diva TZ, natokea Mdimba Town. Katika mahusiano sihitaji mwanaume bahili na asiyejua thamani ya mwanamke, huwa anajali thamani yake na faida yake na maisha yake. Hivyo.
Kwa majina naitwa Nuhu Abdul Samli kutoka Mdimba Tandahimba Mtwara. Hoja kwa swali ambalo umeniuliza, kwa mimi kama mimi binafsi, mwanamke ambaye siwezi nikawa naye kwa mahusiano hata kama ingekuwaje, ni mwanamke ambaye ni tajiri, kwa sababu mwanamke tajiri siwezi nikawa naye kimahusiano kwa sababu atakuwa anatumia pesa zake kuniendesha mimi vile ambavyo yeye anataka. Ina maana hata mimi nikiwa namwambia bwana jambo fulani jambo fulani halifai, lakini yeye atatumia zile pesa zile kunifanya chochote kile anachokitaka yeye, kwa sababu anajua yeye ni tajiri, ana pesa, hata kivyovyote, hata akiachana na mimi anaweza akampata mwingine ambaye ataendana na yeye.
Majina naitwa Bizuna Abdalla, naishi Mdimba. Kazi yangu ndo kama hii hapa, ni kusuka. Mwanaume ambaye siwezi kuwa naye kwenye mahusiano, ambaye anapenda kupigana pigana, yaani kwa sababu nilishawahi kuyapitia hayo mambo, kwa hiyo sitaki kurudia tena kwa mara nyingine.